Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Yes, bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni time nyingine tena ambayo nakusogezea exclusive interview na kubless exclusive interview hapa na mshikaji fulani hivi anaitwa Abi Kubanga. Ni kesi kwamba ulikuwa umemiss huyu mshikaji, ni huyu hapa tunapiga naye story, lakini kuna jambo moja ambalo ningependa wewe uweze kunisaidia, au sio? Kuna mshikaji ambaye anaitwa Bon Xavalina, huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, yuko huko Marekani, au sio? Ana channel yake hapo YouTube, anataka kuongeza subscribe. Ningependa uende kuisubscribe hiyo channel yake ili jamaa aweze kufikia malengo ambayo anayataka. Hiyo link yake nitakuwekea hapo kwenye comment section, basi unaweza kaibonyeza na ukasikiliza mziki mzuri kabisa wa gospel. Anaimba injili nzuri sana huyu jamaa. Ningependa kuiona subscribe yako kwa jamaa huyu ambaye anaitwa Boni Xavalino, au sio? Utaniambia kama umesubscribe kwenye comment section hapo, au sio? Basi mimi niendelee kupiga story na Abi Kubanga, tujue leo ni kitu gani ambacho atatuambia. Nimekwambia leo tunakuchalazia hii interview ambayo ina details za kutosha. Unaweza kaniita Ayman, niko hapa na kusogezea Abi Kubanga. Mzee, mambo vipi?
Fresh.
Kwema?
Alhamdulillah, inaambia.
Naona huko Konde, famili nzima ya Konde mmekuwa mkifurahia kile ambacho amekifanya Rick Ross kuwatagi, au sio? Rick Ross kumtagi mwanamuziki Harmonize kwamba ni miongoni mwa wanamuziki ambao anatarajia ama anataka kufanya nao ngoma kutoka hapa Afrika. Hii ina impact gani kwenye muziki wa Harmonize?
Ina impact kubwa sana kwa sababu Rick Ross, kuna mtu amjui Rick Ross. Rick Ross si star mkubwa sana mzee. Kwa anavyokutaja mtu kama ule tayari anakupa opportunity, yani unapata fursa ya kufanya vitu vingine pia. Anakuaminisha kwa watu kwamba wewe ni tayari giant, msanii mkubwa, hakuna mtu ambaye hakujui. Mimi mwenyewe nakujua Rick Ross. Hata siku moja Rick Ross sijasikia anamtaja Sadala mdomoni kwake.
Mbona kuna ile clip Monty ametajwa wewe?
Wewe hajamtaja yeye bwana. Siku na ule mzungu alikuwa yuko pembeni pale anamshawishi Rick Ross ataje Diamond, lakini mzungu nani Diamond hajataja, nani Rick Ross hajataja. Au hujaona kuna mzungu alikuwa naye pembeni? Clip ya Rick Ross ameshika simu hivi anataja list ya wasanii wake bora Afrika, kamtaja Harmonize, hajamtaja Sadala. Bro. Unamtajaje Sadala? Kila kitu anakopi. Umeshanaelewa. Kaona Yope ndo nyimbo iliyotoboa, kaamua amtaje Nosb mwenye ngoma ya Yope. Hawezi kumtaja Sadala. Bro.
Lakini hata hiyo Yope imetembea ile remix kwa sababu ya Diamond mwendani.
No. Diamond aliamua tu kupita na ule upepo. Hata ile ya kwanza bro ilikuwa inakunjuka na ilishafikia malengo. Umeshanaelewa. Yeye kaona tu wimbo unaondoka. Unaondoka, kaudandia, kaondoka nao naye. Lakini watu wenye akili kama kina Rick Ross hawezi kumtaja yeye kwa sababu anajua yeye una ngoma, wewe umedandia tu, una nyimbo hata moja hit zaidi ya nyimbo ulizoshirikisha watu. Yope huyo hapa wewe mwenye Innoss'B, kamtaja Innoss'B, kaenda kamtaja Omah Lay Nigeria, kaenda kawataja baadhi ya wasanii South Africa, kamtaja na ule wa Mozambique na Harmonize Tanzania. Ametisha sana Rick Ross.
Lakini watu wanasema kwamba Rick Ross ni legend fulani, ni mzee. Kuna vizazi ambavyo vina hit kule Marekani kama wakina Chris Brown, Justin Bieber, watu kama hao hapo, wakina Rihanna, umeona ndo wanafanya kazi vizuri, wakina Drake, Nicki Minaj. Wasanii kama hao wangemtaja Harmonize tungesema kwamba kweli muziki wake umefika, lakini ametajwa na legend ambaye naye pia kama game imemtupa mkono, amewekeza kwenye biashara tu.
Kwanza hao wote uliowataja ni wasanii wa kongwe. Ukisema Chris Brown sasa hivi ashakuwa mkongwe, ukimtaja Rihanna ashakuwa mkongwe. Wasanii wapya sasa hivi Marekani ni akina Tekashi, akina Cardi B, akina Designer, hao ndo wasanii wapya wa Marekani. Umeshaelewa? Yaani hao wote uliowataja ni machikongwe tu. Wote uliowataja ni wazee. Umeshaelewa? Tunaangalia tu mzee gani ambaye ana mafanikio, mzee gani ambaye yupo kwenye entertainment mpaka sasa hivi. Rick Ross ni mtu ambaye yupo mpaka sasa hivi. Hata akisema afanye ngoma na nyimbo yake inaingia Billboard na inafanya vizuri. Umeshaelewa? Kwa sababu ni msanii ambaye bado anapendwa. Umeshaelewa? Alafu Rick Ross ni sio msanii mkongwe sana. Sema tu mwili wake na midevu na nini amekaa ile kifaza. Umeshaelewa? Lakini Rick Ross amewakuta wasanii kibao kwenye game. Wasanii kibao kina Lil Wayne, sijui kina nani amewakuta, hao ndo makao wakongwe mzee. Rick Ross msanii wa juzi tu.
Okay. Watu wataona kama hii Rick Ross kumtaja Harmonize ni kitu cha kawaida tu, au sio? Kwa mtazamaji ambaye anakutazama hapa Abi Kubanga, Harmonize, tufahamu faida ambazo Harmonize sasa atazipata baada ya kutajwa, ama Harmonize akifanya kazi na Rick Ross atapata faida gani?
Si ndo kama hivyo anatangaza muziki wake worldwide. Yaani ile kumtaja tu peke yake inamwaminisha, ndio maana unakuta sisi tumepost, unakuta Konde Gang wamepost, nani wamepost, kwa sababu ile inamwaminisha msanii. Umeshaelewa kwamba hey, Rick Ross anakutaja wewe, ina maana Rick Ross anafuatilia muziki wako.
Basi hicho tu ndio kitu ambacho kinakupa ukubwa. Unaweza kufanya ngoma na msanii yoyote sasa hivi kupitia ile interview, kile kitu ambacho amekifanya Rick Ross. Umeshaelewa? Au kupitia nyimbo yake I Made It ambayo amefanya na Bob Shmurda. Mtu yoyote duniani akishasikia umefanya ngoma na Bob Shmurda, hawezi kukataa kufanya naye collaboration. Ushafanya ngoma na Bob Shmurda? Sasa nakataje kufanya collaboration? Ukikuta Bob Shmurda ashaye kutrend Marekani kuliko hata huyo msanii ambao umemfuata kwa muda huu. Umeshaelewa? Yeah, kwa hiyo kile kitu kina faida kubwa sana. Na sikwambie mtu kina Sadala inawauma ile, yani ni bora ukose tuzo kuliko kutaja Rick Ross. Unaona kama kitu kidogo bro. Ni kitu kikubwa sana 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 sana.
Sasa Sadala, mfano kama Sadala itamuuma vipi, Diamond itamuuma vipi wakati alishamalizana na Rick Ross kitambo, ashafanya naye kazi, Harmonize anapita mule mule ambako Diamond amepita.
Rick Ross alifanya ngoma na Diamond, lakini ile ngoma ilikuwa ni tangazo la Belaire, umeshaelewa? Tangazo la Belaire ndio liliwakutanisha ile bia ya Belaire, umeshaelewa? Walivyokutana ndio wakaja wakafanya ile ngoma. Ile ngoma ni tangazo. Yasema Sadala kwa tamaa zake akaipindua akaifanya kwa ngoma, lakini lile ni tangazo la Belaire. Je, kuna siku Rick Ross ametamka mdomoni mwake mwenyewe akamtaja Sadala? Yaani kwa mdomo wake. Ile ni kazi, ni mikataba tu mnasaini.
Hiyo kibao mbona Rick Ross amezungumza?
Tunataka ataje mwenyewe. Yeye mwenyewe ataje mdomoni kwake kwamba anakujua.
Mbona kuna project zile za Belaire, Diamond na Rick Ross walikuwa wanaongea hadi video call, interviews za pamoja, vitu kama hivyo.
Hujanielewa. Rick Ross sio fans wa Diamond. Yaani Rick Ross sio shabiki wa Diamond. Rick Ross ni shabiki wa Harmonize. Diamond na Rick Ross walikutana kwa sababu ya biashara. Ile Belaire ndio iliwakutanisha. Umeshanielewa? Sio kwamba Rick Ross anamjua Diamond, hamjui. Walimwambia tu bana, huku kuna balozi wa Belaire Afrika, mtu fulani, mtu fulani, wamemtajia watu, ndo akakutanishwa naye, akafanya naye ngoma. Na ile haikuwa ngoma, ilikuwa tangazo la Belaire. Jamaa kaona bora alipindue, alisogezea dakika kidogo, sababu ilikuwa lina dakika 1 na sekunde kama 10 hivi. Akalisogeza likawa lina dakika 3 kamili. Ndio maana unaona nyimbo ni fupi kuliko maelezo. Tena si kama dakika 3 yenyewe inafika. Umeshanielewa? Akaamua kuisogeza ili kuigeuza kuwa nyimbo. Umeshanielewa? Lakini ni tangazo, ukisikiza mistari ya Rick Ross mwendani, anataja Belaire tu mwanzo mwisho kwenye simu ameshika machupa Belaire, ni tangazo la Belaire. Kwa hiyo Rick Ross sio shabiki wa Diamond, yani Rick Ross hamjui Diamond kama mwanamuziki kwamba ni shabiki yake anamuadmire, hapana. Yeye wasanii ambao anawakubali kwenye muziki Afrika sasa hivi ndio hao ambao amewataja. Akina Innoss'B, akina Omah Lay, ukiangalia ni wasanii wapya sasa hivi, ndio wasanii wachanga wanafanya vizuri. Umeonaje Nigeria hajawataja P Square? Kwa nini?
Kwamba ni ma legend.
Ma legend hao washapita, yeye kataja wasanii ambao sasa hivi ndio wapo kwenye wakati wao bro. Kina Omah Lay, umeshanaelewa, kaja akamtaja Innoss'B, kaja akamtaja Harmonize, kawataja wale wasanii wa South Africa. Kwani South Africa kule sikuna yule nani yule, mbona hajamtaja yule? Alimba nini yule? Kaa nini sijui. Mbona hajamtaja yule? Ambaye ndo
Unataka uniambie kwamba ile Waka Waka ile ilikuwa ni tangazo la Belaire?
ile ni tangazo la Belaire. Nenda ka view tena, kaichukua ile nyimbo, sikiliza, sikiliza mistari ya Rick Ross, angalia wanachokionyesha kwenye ile nyimbo, ndio utajua kwamba ile ni tangazo la Belaire. Rick Ross ameshika machupa ya Belaire, anatangaza Belaire, umeshanielewa? Yeah, ile ni tangazo.
Lakini watu wanakuambia kwamba Rick Ross hana impact yoyote kwa sababu alikuwa hata na Hamisa Mobetto nini, lakini
Hamisa pia ni balozi wa Belaire. Yaani Hamisa mwenyewe amekutana na Rick Ross kwa sababu ya Belaire hiyo.
hakuna hata kuna maisha ya Hamisa kuna impact yoyote ambayo alipata baada ya kuwa karibu na Rick Ross. Kwa hiyo hata Harmonize hawezi kupata impact yoyote kutajwa.
Hawezi kuipata. Wewe unachoshindwa kujua ni kitu kimoja. Hamisa hawezi kuipata kwa sababu Rick Ross sio shabiki wa, yani Rick Ross sio shabiki wa Hamisa. Rick Ross sio shabiki wa Diamond. Rick Ross ni shabiki wa Harmonize. Harmonize ndio atapata impact kupitia Rick Ross. Wewe umeshasikia Rick Ross anamtaja Hamisa Mobetto mdomoni kwake bro? Tunaona picha, tunaona nini, tunaona nini. Tunataka akili. Akili mwenyewe mdomoni kwake kwamba bana mimi nazikubali nyimbo za Diamond au namkubali Diamond kutoka Afrika, kutoka Tanzania na vitu kama hivyo, umeshanielewa? Au namkubali Hamisa Mobetto, namjua Hamisa Mobetto, nishakuelewa. Kama alivyokiri kwa Harmonize, hajalazimishwa bro.
Kwa hiyo tutegemee kwamba kuna ngoma ambayo inakuja kati ya Harmonize pamoja na Rick Ross.
Muda wote unategemea Harmonize akimrequest Rick Ross, unafikiri Rick Ross anaweza kukataa sasa hivi? Kama umeanza kumtaja wewe mwenyewe kwa mapenzi yako tu mwenyewe kwamba bana Tanzania Harmonize sijui nini nini vitu kama hivyo. Harmonize mwenyewe ndio huyu hapa amekuja DM, bana bro 1 2 3 bana umeniuisha, nataka niuwe niwe kweli. Umeshanielewa? Kwa sababu tayari umeshamuuisha, umeshamfanya awe mkubwa, mfanye awe mkubwa kabisa. Easy tu.
Lakini Konde Gang janja janja nyingi nyingi hatujaona ngoma hadi leo na Nicki Minaj.
Sasa si wakati, kila kitu kina wakati, tunaipa time, tumeipa. Kwani unafikiri nyimbo hiyo ambayo amefanya na Bob Shmurda kabla hata album hajatoa hii ngoma ilikuwa tayari ishatoka. Alikuwa tayari amesha record, ameshamaliza video, kila kitu ameweka ndani. Mbona hajaiweka kwenye album?
Ikatoka na album. Kwa hiyo kila kitu ni target. Tumeona ngoja tutoe album, alafu tunaweka na Bob Shmurda, baada ya muda tu soon tunaweka na Nicki Minaj, tunaweka na Meek Mill, tunaweka na Rick Ross, ndio hatupoi tena hiyo babu. Tunaweka na Burna Boy. Hiyo ndo tunaondoka. Ah, turudi tena huku nyuma.
Mwaka 2024 huu hapa ndo umeanza, au sio? Tunamuona Harmonize project zake zinafunguka, ni kama baraka pia zimemfungukia, au sio? Mambo yamekuwa mengi sana. Jina lake limekuwa likizungumzwa sana hadi huko nje. Tunamuona wapi mwaka 2024 Harmonize?
Tunamuona kwenye BET ya BET Awards, naamini kabisa nominees atakuwepo. Tunamuona kwenye yani tuzo nyingi nyingi tu tutamuona. Lazima atafanya makubwa zaidi ya mwaka jana. Kama Single Again tu mwaka jana ndio imekuwa jini la mwaka mzima linawaendesha. Msanii ametolewa lakini hajatrend kwa sababu ya tuzo za Single Again. Kila kinachofanyika mwaka jana akiendi kwenye ubora wake kwa sababu ya Single Again, na mwaka huu tushaweka jini lingine la hapa Edit. Kwa hiyo Harmonize namuona sehemu kubwa sana kwenye tuzo nyingi sana msimu huu, naona atawaburuza tuzo kibao, atawaburuza Harmonize. Yeah.
Okay. Akitoka Kapa mwaka huu bila tuzo tutakurudia ABI Kubanga, au sio?
Yeah.
Umekiri wewe mwenyewe.
Mtanirudia. Na mimi ndo nilitabiri mwaka jana kwamba Harmonize mwaka huu atapata tuzo 5, na mwaka jana akapata tuzo 5. Na washikaji walinipigia simu wakanifuata tena wakaja kuniambia kama ulivyoniambia kwamba bana yeye uliona hichi kitu mapema sana.
Mwaka huu tunatabiri ngapi?
Mwaka huu na yeye anapiga tuzo 7.
Okay. Eh bana, hayo ni maneno ya ABI Kubanga, au sio? Harmonize akitoka Kapa bila tuzo mwaka huu, tutamrudia hapa ABI Kubanga kumuuliza, lakini yeye ametabiri kwamba mwaka huu Konde Gang wanachukua tuzo 7, au sio?
Za nje zote. Zote tuzo za nje, hakuna tuzo ya ndani hata moja katika hizo 7 ambazo anachukua.
Eh bana, tulikuwa na ABI Kubanga hapa, tulikuwa na kutazamia hii interview ambayo ina details za kutosha kabisa. Kama utakuwa umeenjoy basi unaweza kushuka kwenye comment section uka drop comment yako. Sisi hatuna la ziada, tuna sign out mpaka wakati mwingine, chao. Shukrani sana mzee wangu.
Haina noma, haina noma.